Okay, as tunafahamu siku ya leo ni kumbukizi ya kuzaliwa ya kwake msanii kutokea nchini Tanzania, African Princess, ambaye sasa hivi tunaweza kumuita Queen, eh? Huyu anaitwa Nandy. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Billnass ambaye ni baba wa mtoto wake na mume wake, ameweza kumwambia Nandy mwenye alikuwepo naye by the way Nandy, na akamwambia haya maneno ambayo ni matamu sana. Nadhani kila mtu ambaye yupo kwenye ndoa ama kila mtu mwenye mpenzi wake na wameishi wakiwa na furaha na kupitia magumu lakini pia mazuri wakiwa pamoja, nadhani angetamani kuambiwa kama alivyomwambia Nandy. Billnass alimwambia haya maneno Nandy mbele ya macho yake. Sasa sikiliza afu niambie wewe ushamwambia mpenzi wako maneno kama haya lini? Ama je, una mpango kuja kumwambia huyo ambaye unayempenda maneno kama haya ambayo Billnass ameyatoa? Na vijana wengi sana wamekuwa na doubt kwamba Billnass yeye au mdanganyi mtoto wa watu, lakini ukiangalia jamani, Billnass mpaka kaoa, ina maana anamaanisha hichi alichokiandika. Lakini by the way alikiandika hiki ambacho nakusomea kupitia ukurasa wake kabla ya kusikiliza hii voice. Ameandika kwamba nakupenda official Nandy, happy birthday my PYG, Majaliwa muokoa upweke wangu kwenye ajali ya ndege ya Air Maumivu ndani ya ziwa la mapenzi. Umejipatia ajira ya kudumu katika jeshi la uokoaji ndani ya serikali ya moyo wangu. Sasa Billnass amejaribu kuunganisha kidogo tukio lililotokea na amemchukulia kama Nandy ndo Majaliwa, mtu ambaye ni shujaa ambaye ameweza kuokoa upweke wa moyo wake ambao ulikuwepo kwa kipindi kirefu. Sasa hivi amekuwa ni mtu mwenye furaha sana akiwa na Nandy. Sasa ameongea haya Billnass ambayo ningetamani pia uweze kuyasikiliza na labda unaweza kumwambia pia mpenzi wako the coming days, kama utabarikiwa kuwa na mtu ambaye unahisi anakufaa kwenye maisha yako. Billnass huyo hapa.
Amezaliwa mke wangu, roho yangu, kipenzi changu, mama wa watoto wangu. Umenipa heshima kuwa baba, umenipa heshima kuwa mume. Nakupenda sana mke wangu, roho yangu, rafiki, swaiba wangu, mfanya biashara mwenzangu, mshauri wangu, mbea mwenzangu. Yani tuna mengi sana. Nakupenda sana my PYG, pretty young girl. I will always be there for you.
Ehe bwana, hizi ndo sifa ambazo Billnass ameamua kumwagia mke wake Nandy. By the way, ni watu ambao pia wameinspire watu wengi kwenye mahusiano, kuwa zaidi ya miaka 6 kwenye uchumba alafu kuja ku make decision ya kuweza kuwa mme na mke pia ni kitu ambacho kinahitaji pongezi kubwa sana. So niambie wewe kupitia ujumbe huu wa Billnass umejifunza nini kupitia maisha ya mahusiano? Dondosha comment yako hapo. Mimi naitwa Lee CK, hapa ni Bongo Plus TV. Hakikisha umesubscribe na kutana notification ili uwe wa kwanza kupata habari kila tunapo upload kupitia YouTube yetu, lakini pia usisahau kutufollow pale Instagram kama Bongo Plus TV. Mimi natumia Lil CK. Thank you for your time.